Hali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii, tukiwa ndo tumeuanza mwezi mtukufu wa RAMADHAN. GIGY ameibuka na haya baada ya kuruka live, amekuja kutaja tabia za baadhi ya mastaa, sio mastaa tu, hata watu wa kawaida wamekuwa wakizifanya tabia hizi kwenye mwezi mtukufu huu wa RAMADHAN, jambo ambalo limepelekea Juma Lokole na yeye kutia neno na kuungana na GIGY Money. Kuna watu wanafunga ili wapungue, kuna watu wanashinda njaa hawafungi, kwa mujibu wa kile ambacho amekizungumza GIGY Money kwenye moja ya video ambayo nitakusogezea hapo. GIGY anadai ya kwamba tabia hizi zimekuwepo kwa baadhi ya mastaa na watu mbalimbali wamekuwa wakizifanya tabia hizi. Ameweza kuzitaja tabia hizo kwenye moja ya video hii hapa.
Nafunga mwezi wa RAMADHAN ili nipungue. He? Kwa umesikia mwezi wa RAMADHAN ni detox. Slim tea. Kwa hiyo nafunga kwa ajili ya unene. Nikakaa kwamba nafunga mwezi wa RAMADHAN ili nipungue. He? Kwa umesikia mwezi wa RAMADHAN ni detox. Slim tea. Kwa hiyo nafunga kwa ajili ya unene.
Na fikiria umeweza kumsikiliza GIGY Money anakuambia kwamba kuna baadhi ya watu hawafungi, bali wao wanatumia funga ili kupunguza mwili. Unakuwa labda ni chibonge, anataka kukonda arudi kwenye hali yake. Kwa hiyo anautumia mwezi mtukufu huu wa RAMADHAN kujifanya amefunga ili apungue, jambo ambalo kidini ni kosa kubwa sana. Ni bora ambaye mtu hajafunga kabisa kuliko mtu ambaye anafunga kwa sababu ya kukonda. Lakini Juma Lokole yeye baada tu ya kuitazama video hiyo alikuja akatia neno lake akisema kwamba bora useme wewe ukweli, kisha akaweka emoji za kucheka. Angesema Juma Lokole mimi ningechambwa, lakini wewe kwa sababu umesema bora uzungumze ukweli. Ukifuatilia tabia hizi zimekuwepo. Kuna baadhi ya watu hawafungi kwa mujibu wa dini ambavyo inataka. Wanafunga kwa matakwa yao wao wenyewe, wanafunga ili wajinufaishe wao wenyewe. Lakini mwezi huu mtukufu wa RAMADHAN ni mwezi ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu. Yaani ni kama rehema tu ya kwamba ni mwezi ambao inapaswa tufanye toba na kusali sana. Ni mwezi ambao unapaswa tumlilie Mungu wetu sana ili atusamee dhambi ambazo tumewahi kuzifanya mwaka mzima. Ni moja kati ya ukifanya funga kwenye ubora mkubwa, matokeo yake utayapata. Unaambiwa ukijamiana kwenye funga mchana, ukijamiana mchana, yani labda wewe na mke wako ikatokea mmejamiana mchana, inapaswa ufunge siku 60 mfululizo, yani miezi miwili. Na ikitokea siku ya 59, dini sasa inazungumza hivyo, ikitokea siku ya 59 ukazini tena, inapaswa uanze upya kufunga tena siku 60 mfululizo. Kuna makosa ambayo tunayafanya, ndio maana baraka za Mwenyezi Mungu hatuzioni. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimi najaribu kujiwazia, kwa nini ufunge kwa sababu ya kupunguza mwili? Si bora ule tu. Lakini mimi nimefunga kila siku hata sipungue, mwisho wa siku ninashinda njaa tu. Lakini huyu akaja akasema mashine ya kusaga na kukoboa imesema futui limeamka sasa, basi leo tafadhali GIGY jamani. Pia mimi ni moja kati ya watu ambao wanafanya hivyo, lakini inasemekana Mama Maila, ukifunga ni afya, yani kufunga ni afya. Lakini haya sasa chuma kimeamka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba akili zake huyu kama jenereta la Ikulu. Lakini huyu hapa akaja akasema fala kweli kweli huyo. Nafikiria huyo atakuwa na tabia hizo. Ndio maana mimi sijafunga kwa sababu hii, si bora uambie tu ukweli. Lakini GIGY pumzika bwana, umetoka kwenye heka heka, lakini bado unaingia kwenye heka heka. Lakini huyu hapa, ila GIGY wewe jamani, lakini mke wa chuma cha machuma. Huyu akaja akasema kwamba kazi imeanza sasa, kazi ndo imeanza. Ni bora usifunge kuliko kufanya hii tabia ambayo GIGY Money ameweza kuitaja kwenye video hiyo ambayo tumetoka kuitazama hapo.